Hii ni Wasafi Media na mimi ni Elias Ernest, na leo nipo hapa katika msiba wa marehemu Michael Jackson ambaye yeye inasemekana kwamba aliuawa katika zizi la ng'ombe wakati akivunja amri ya sita na mke wa rafiki yake. Na niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na familia ikiwemo mfiwa, yani mke wa marehemu, mwenyekiti wa kijiji hiki, lakini pia na majirani zake wanamzungumziaje marehemu Michael Jackson, lakini pia msiba huu umewagusa watu kwa kiasi gani.
Naitwa Lucia.
Lucia nani?
Lucia George. Ni aliondoka tu kwenda kukata kuni.
Na huwa anafanya hivyo mara nyingi kwa maana kwamba anaenda kukata kuni.
Kwa ajili ya kiangazi, maana hapo mbeleni si mvua. Kwa hiyo anaenda kuandaa kuni kwa ajili ya mazingira ya mvua mbele.
Ilikuwa ni muda gani alipoondoka kwenda kukata kuni?
Saa 10 ya usiku.
Saa 10 jioni.
Ya asubuhi.
Na huwa ni kawaida yake kuondoka muda huo kwenda kukata kuni.
Kwa hizo wiki mbili ambayo alianza ni muda huo anatoka.
Kiujumla marehemu alikuwa na tabia hizo ambazo zinasemwa huko mtaani.
Hajakuwa nazo. Maana ni wa mwaka 70.
Na watoto wangapi?
Na watoto 7.
Wa kiume na kike.
Wa kiume wawili, wa kike wawili, wa kiume watano.
Sawa, na wajukuu.
Na wajukuu watatu.
Unakumbuka mara mwisho, maneno ya mwisho kukuambia kabla hajaondoka?
Mara ya mwisho ni kusema kwamba anaenda kwenye kuni hiyo asubuhi.
Labda mshawahi kugombana labda.
Nilikuwa nyumbani nimelala.
Nani alikupa taarifa sasa?
Huyo huyo aliyomkata. Maana ndo anayempitiaga mara kwa mara, wanaenda wote porini.
Ni watu wanaofahamiana.
Vizuri tu.
Okay. Taarifa alikupaje?
Ndio alikuja akanigongea hapa. Ndio akaniuliza mume wako yupo, nikamwambia ameshatangulia, nikijua kwamba wanaendaga wote. Kwa hiyo nikajua labda hajampitia mwenzake. Kwa hiyo nikamwambia ameshatangulia. Ndio yeye akaniambia basi uje hapo nyumbani kwangu nina shida. Ndio nikamwamsha kijana tukaenda. Ndio kukuta hilo tukio hapo.
Hebu tuambie mahusiano yake na huyu ambaye anadaiwa pia kumshambulia na kumuua yalianza lini na
Ni ya muda tu, wako vizuri muda mwingi tu.
huwa wanashirikiana kufanya kazi?
Kazi walioanza kushirikiana ni hiyo ya kuni, lakini huko nyuma ilikuwa hamna kazi wanashirikiana. Ila ni ukaribu tu, maana mama yake ni jirani yetu. Kwa mara nyingi yuko hapo kwa mama yake.
Alipokuja hiyo asubuhi alikuwaje mlipomkuta hapo nje mlipotoka?
Sijamkuta mimi nikitoka, nimesikia tu sauti yake akiniita, ndio nikamjibu hivyo kwamba baba ameshatangulia. Nikitoka yeye ameshatoka, hayupo, sijamkuta.
Kwa baadaye ulibidi mfuate.
Yeye ndio nikafuata aliponiambia kwamba ana shida huko nyumbani kwake niende mara moja.
Hiyo ni tayari pameshapambazuka sasa.
Ni kwenye saa 11 labda kasoro kidogo.
Okay. Na ulipofika huko
Ndio nikakuta hapo majirani wako wanatochi hapo kwake. Sasa kuangalia ndio nikamkuta baba amelala chini. Kumulika nikaona ana jeraha. Ndio nikamwambia kijana, mbona baba ameshaumia, ita bodaboda. Hasa bado nikaona bodaboda inachelewa, nikamwambia mbebe boda.
Mimi kwa jina naitwa Samuel Joel, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Migungani.
ilikuwaje?
Hebu tuambie.
Kuhusu tukio, mke wa watuhumiwa alinigongea mlango mnamo muda wa saa 11 kasoro, wakati huo akiwa na majirani watatu, wakaniambia kwamba huyu ameumia. Nikamuuliza ni nani huyu? Kaambia ni mke wa Samuel Alfred. Kwa hiyo nikamwangalia hapo, akawa na damu usoni, ametota. Basi nikamuuliza tatizo ni nini? Akasema kwamba nimepigwa na mume wangu. Ni nini usiku huu? Akasema wewe usitake hayo kwanza. Wewe naomba niandikie PF3 Mimi niende hospitalini. Basi kwa haraka nilivyomuona kwamba ana hali mbaya, nikaenda nikachukua karatasi nikamwandikia. Baada ya kumaliza, wakawa wameomba kwamba utuitie bodaboda. Bodaboda ikawa inasua. Nikamwambia nyie nendeni, kama mmefika hapa si hata huko mbele pikipiki itawakuta. Baada ya muda kidogo tu nikapigiwa simu kwamba kuna tatizo huku kwa Samuel Alfred. Basi kwa sababu ni simu, nikaondoka na mke wangu. Tukawa tumekimbia mbio, kufika tukamkuta huyo baba marehemu. Tukawakuta na majirani hapo wamesimama hapo kwenye mlango wa boma. Nikauliza, jamani ni nini? Akasema kuna mtu ana hali mbaya hapa. Basi nikamwambia yuko wapi? Akasema yuko hapo ndani ya boma. Nikaingia na hao majirani nao pia tukawa tumeingia hapo. Kumwona nikamtambua ni Michael Jackson. Basi nikauliza, jamani ni nini hii? Akasema baba, huyu mtu tumemkuta hata sisi hapa wakati ameanguka hapo, yuko hapo chini. Marehemu akawa ametuacha. Basi ikabidi sasa kwa hali ya kuchanganyikiwa, ikabidi tumfikishe hapo nyumbani kwake. Na wakati huo sasa tayari watu wameshajaa, majirani wameshafika. Wakati huo sasa huyo mama alivyoondoka hapo alienda hospitalini, akasema tukamwone huyo mama. Tukaenda kule hospitalini tukamkuta ameshaondoka, amepewa transfer. Alivyotoka hapo basi tukaulizia sasa imekwaje, yule nesi akatuambia kwamba huyu mama alishapata jeraha ya kichwani, amepigwa panga mbili na mkono umekatika. Na huo mkono sasa utakuwa umerudishwa nyumbani. Basi huko tukawa tumetoka, tukafuatilia ule mkono, na huo mkono tukakuta kwa kaka yake. Na hao maaskari pia wakasema kwamba tunachukua huo mkono. Basi wakawa wamechukua, na wengine wakiwa wakiendelea na kuchukua taarifa za huku.
Tukio hili nililisikia mnamo saa 11 asubuhi. Mimi saa hiyo nilikuwa bado nimelala, nimesikia wangi. Niliposikia wangi nilikurupuka nikatupa shuka na nikaanza kuvaa suruali, nikavaa haraka na nikatoka na tochi haraka na shuka. Sikia hiyo wangi ni kama hatua 35. Yaani kuna palio la mifugo limepitia hapo. Sasa wakati mimi nafuatilia hiyo wangi, nikakuta watu tayari wameshajaa wengi. Sasa na hiyo wangi ikawa sasa unapigwa, unakuja huku marehemu. Sasa nikawa nafuatilia sasa na watu tukajaa wengi. Nikawa kama nashangaa ni watu wamegombana au ni nini? Sasa hapo sikujua mwafaka ni nini, ila tu mimi nikafuatilia hiyo wangi. Fuatilia fuatilia kadri nilivyokuwa nafuata watu ikawa tunakutana na watu na matochi mpaka hatimaye tukajaa tukafika hapa kwa marehemu. Ndio sasa tukakuta marehemu ameshamleta hapa kwake na tayari walishamweka kitandani. Kwa hiyo nilichokiona mimi ndio hicho.
Pengine unamfahamu marehemu alikuwa mtu wa namna gani?
Marehemu alikuwa ni mtu wa watu. Marehemu alikuwa hapendi makuu na watu. Naye marehemu tumeishi naye vizuri. Kwa kweli marehemu sijaona makuu wakitilafiana sana na jirani zake.